Who limited you? Ni nani alikwambia unaishia hapo? Mazingira, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So you are striving to become what people think you should become instead of striving to become what God think. Mtu mmoja akasema, if you aim the moon, you will at least shoot the star. Who inspires your life? You are inspired by men, by people with limitation. Be inspired by the word. Mungu anachokitaka kwa wanadamu kwanza, anawataja vile watakavyokuwa kabla hawajawa, ili wanadamu waone benchmark ya maisha yetu. Haitakiwi kuwa kile mwalimu wako alichokuambia. Mwalimu wako inaweza kana alikwambia wewe umepata 0. Huyo ni mwalimu wako, lakini mwalimu wako hakukuumba. The articulation and the morphology and the internology ya mwili wako, ya akili yako. Only God can measure the capacity of your brain, not your teacher, not one exam somewhere, not one paper somewhere.
Yes. Yes. Yes.
Jesus came down on earth. Kabla ya kuanza kuongea, anampa Petro bonge la adventure. Anafua nyavu publicly kwenye Luka, anaanza kuelezea muujiza huo kama muujiza wa kwanza. Anamwambia toka paka kilindini, Luka sura ya 5 pale. Wanavua samaki, Petro mwenyewe anamwangalia Yesu. Petro hakumwambia Yesu kitu kingine baada ya kupata samaki. Hakumwambia mwana twende tukavue tena. The kind of the fish they got that day, it broke the man pride. Ikamwambia hivi, mimi ni mwenye dhambi, mwamba wewe una kitu cha ziada. How can sinners still believe they can compete with us? Why? Because some of us, we have submitted ourselves to sinners. We think sinners are better than us. Subutu. Sinners cannot be better than us. A sinner should never be your inspiration. My inspiration is Daniel. Daniel hakutumia akili zake za kawaida.
Yes.
Daniel was not a hustler. He was a man who could fast. The Bible says walipopewa nafasi na mfalme ya kuanza kutafuta vitu vya kuingia kwenye mtihani waliopewa, Biblia inasema wao wakamwambia Ashpenaz mkuu wa matoashi, give us a room, tupe tu sisi mtama na maji, and after 10 days come and test us. Biblia inasema walipoitwa mbele ya mfalme na kujaribiwa katika maswali yote mfalme aliyowauliza, Daniel na wenzake walionekana kuwa mara 10 bora kuliko wengine.
Yes.
It showed us kwamba what they believed on, it worked. Kwa maana yake hata watu wengine wangeweza kuambiwa na yule mtu, jamani, learn from them. Can the world learn from you? Can the world really learn from you? Can you really inspire the world? Kwa sababu huko duniani watu wa Mungu hawasikii mahubiri, wanaona matukio. Sisi tunaosemaga ya kwamba hivi we become what is inside of us. Kimtokacho mtu ndicho. Kwa hiyo kinachotoka kama ni idea ndio kilichojaa. Kinachotoka kama ni tabia ndio kilichojaa. Na mnajua kilichojaa ndani yangu? The Bible says aliyeko ndani yangu ni mkuu.
Yes.
So do you think whatever I will give you to be small? I refuse to be small.
I refuse.